Nikukaribishe, karibu sana tuweze kusonga mbele. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama baada ya kusikia machache kwa Rhoda, tukamfahamu Rhoda, ndio akatuelezea imefika wakati ameanza masomo yake ya chuo, ndio, lakini hofu yake kubwa anamuwaza baba yake kwa namna ambavyo maisha wanayoishi pale nyumbani, waliokuwa wanaishi nyumbani, amekulia katika maisha ambayo anaona baba yake anaonewa, anaona baba yake ananyanyaswa, mama ana sauti zaidi kuliko baba. Ndio Rhoda anasema ni mtu ambaye napata hofu sana, ndio, yani sina amani kwa sababu ya maisha ambayo nimeacha nyumbani pale. Rhoda anasema Mungu ni mwema. Kwa nyakati ambazo nimefika chuo, mimi nikaanza kupambana kwa maana ya kuzingatia masomo, na wanayewajibika zaidi hata katika masomo, kulipa mambo ya ada, mambo ya vitu vingi. Tangu nasoma, tangu nipo shule ya msingi, sekondari, nimeona mama ndo anawajibika zaidi, yani katika swala la utafutaji, kwa maana ya kutoka kwenda kupambana. Baba ni mtu ambaye yuko nyumbani. Hali kadhalika pia babu ni mtu ambaye yuko nyumbani. Bibi ndio mtafutaji, yani ndio hata mwenye sauti. Ndio haya mimi nimeyashuhudia katika makuzi yangu. Rhoda anasema maisha kazidi kusonga mbele, namshukuru Mungu nikazidi kupambana. Rhoda anasema unapofika eneo lingine unakutana na marafiki. Mimi nimepata rafiki, nimepata marafiki wengi, lakini katika marafiki wengi basi mmoja akawa rafiki kama ndugu, kwa sababu mimi kwetu nimezaliwa mwenyewe. Rhoda anasema huyu rafiki ambaye nimemkuta huku chuo ni binti mmoja ambaye amezoea kuniita mdogo wangu, mdogo wangu, ananiita mimi ni mdogo wake. Rhoda anasema basi katokea kuzoeana, akawa sasa ndugu, yani kama ndugu. Mambo mengi namshirikisha, mambo mengi ananishirikisha. Rhoda anasema napata furaha sana. Lakini katika rafiki ambaye nimempata pia, Mungu akanipa rafiki mwingine ambaye ni wa kiume. Rhoda anasema safari ikaendelea. Kama unavyojua, katika rika ambalo tupo la ujana, kuna rafiki, na rafiki huyu akatokea kuwa sasa mtu wangu wa karibu, kwa maana ya mpenzi wangu. Rhoda anasema tunatamkiana upendo zaidi, tunapendana kabisa kabisa. Rhoda anasema nilipata nafasi ya kumshirikisha huyu rafiki yangu ambaye ni kama dada, nikamwambia kuna kaka nampenda sana, kuna kaka ananipenda sana, tunapendana. Rafiki yangu huyu akaniambia, lakini Rhoda, zingatia masomo. Pamoja na kwamba huku tuna uhuru, yani tunapata nafasi, unajiamulia mwenyewe, kwa sababu si kama uko nyumbani useme wazazi wanakuongoza, huku unajiongoza mwenyewe. Lakini Rhoda, zingatia masomo, maana vijana hawa tabia yao moja bwana, wakikuchezea chezea hapo utakuchezea, utajikuta haufiki katika malengo yako. Rhoda anasema huyu binti ambaye anamuita dada ni binti ambaye ni binti wa ibada sana, yani wa mambo, yani mambo ya ibada ibada sana. Yani naweza kutumia lugha nyingine kama ni binti mlokole. Ndio. Rhoda anasema nikamwambia sisi kwetu mama yangu yupo kama wewe, yani na bibi yangu, watu ambao wanasema wamemshika sana Mungu. Lakini ninavyokuambia dada, ninavyokuambia rafiki yangu, baba yangu ananyanyasika, ananyanyasika sana. Mama anampiga baba, yani mama ndo mwenye sauti, hata kama ananisomesha, lakini baba ana sauti kabisa, baba anapigwa. Rafiki yangu kaniambia, kwa muda gani umeyagundua haya na kwa nini ulikuwa unapigana mbele yako?
Rhoda anasema nikamwambia rafiki yangu hapana, pengine mambo haya yalikuwa tangu muda mrefu, ndio maana mpaka nikawa labda nakazaniwa nilale kwa bibi. Unajua mimi wazazi wangu ama nyumba yetu, nyumba ya baba na mama wanapoishi baba na mama, yote ile ni himaya ya bibi na babu upande wa mama. Kwa hiyo naweza nikasema babangu anaishi kwa wakwe zake. Kwa hiyo mimi kwa miaka yote nimekuwa nalala na bibi, pamoja na kwamba nyumba zipo karibu, yani zote ni nyumba za babu na bibi, lakini nimekuwa nikilala kwa bibi. Baba na mama wanakaa wenyewe. Kwa hiyo nalala nitakula nyumbani, lakini nitalala hapa kwa bibi. Ndio. Pengine walikuwa wananificha, pengine mambo haya yalikuwa yanatokea muda mrefu, baba alikuwa anapigwa. Lakini inaniuma wewe, najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana. Ndio maana hata mpenzi nile naye naona sitaki nije kuwa kama mama. Mara zote napokosea huwa namwambia niambie kama nikikukosea. Kwa sababu nimeona mama akiwa anaishi na baba pale kwa dakika hizi za mwisho, wakati nimepata ufahamu. Nikwambie tu rafiki yangu, dada, mama anampiga sana baba, anamrushia vitu, anamjibu anavyotaka. Kwani wanaume ndo wanajibiwa hivyo? Yaani kuna wakati mpaka nashindwa kujua nimempendezesha mpenzi wangu ama nimechukua tabia ya mama, sijui, yani sijielewi. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia zingatia masomo. Yaani wewe huwezi ukazingatia pia umpendezeshe mpenzi wako. Hujaja kumpendezesha mpenzi wako hapa chuo, umekuja kusoma. Na kuhusu kumpata mtu ambaye unahisi kama atakuwa sahihi kwako, hayo mambo ni Mungu anapanga. Lakini kingine labda uzingatie pia kwenda ibadani, nitakupeleka. Kwa sababu haya mambo mama yako anayowafanya, hata wewe usipokuja kuwa makini kwenye familia yako unaweza kuja kumfanyia mume wako hivyo. Kwa sababu hata hawa vijana pia wakati wa kuoa, sijui kwa sasa hivi, lakini walikuwa wanasema kwamba wanamtazama kwanza mama mkwe, wanamtazama mama wa binti. Pengine anavyotazamika mama ndivyo ambavyo binti utamgundua wa namna gani, kwa sababu mara zote rafiki mkubwa wa mama ni binti. Kuna binti ni rafiki mkubwa wa mama. Kwa hiyo anayofanya mama yako inabidi ukavunje hiyo roho, itakuja kukutesa. Mwanaume apigwe. Nikamwambia kweli dada, lakini nimeona ni kitu cha kawaida sana, lakini sipendi. Baba anateseka sana. Rhoda anasema tulizidi kupambana na masomo yetu, tulizidi kusoma. Ndio, kuna nyakati zikafika za likizo. Rhoda anasema basi mimi nikarudi nyumbani kwetu kwa ajili ya likizo. Rhoda anasema niliporudi nyumbani, niseme kitu, nilikuta mabadiliko makubwa sana kabisa kabisa, mabadiliko makubwa kweli. Rhoda anasema niliporudi nyumbani nimekuta baba amepungua sana. Yaani baba amekonda, amepungua sana. Lakini nimekutana na mabadiliko makubwa. Kuna nyakati mama akawa harudi nyumbani. Baba anasema ni kawaida, ni kawaida kabisa. Rhoda anasema nakumbuka siku moja majira yamesonga sana, ni usiku. Baba akaniambia funga mlango, funga mlango, nifungie mlango wangu kalale. Rhoda anasema kwa sababu bado nimekuwa ni mtu ambaye nalala kwa bibi. Ndio, hata wakati nimekuwa binti bado msimamo wao mimi nitakuwa nalala kwa bibi. Kwa hiyo muda unaposogea namwambia baba, mbona mama arudi mpaka sasa hivi, inakuwaje? Baba ananiambia we funga mlango, nifungie mlango ukalale. Yani ni kawaida sana. Mama yako kuna wakati anaweza asirudi kabisa, harudi. Harudi Rhoda, harudi mama yako. Nikamwambia baba pole.
Sasa anakuwa wapi? Rhoda anasema yasikie haya na kueleza. Babangu anaongea kwa uchungu, ananieleza mamako anakuwa kwa watu wenye uwezo mkubwa, kwa wanaume wenye pesa nyingi. Rhoda wakati mwingine ananiambia ndio pesa ambazo zinakusomesha wewe. Sasa mimi sina nguvu ya kumbishia mama yako. Rhoda anasema nikamuuliza baba, kwa nini baba? Kwa nini akikupatikana cha kufanya kwako? Pengine unapokaa nyumbani chanzo kilikuwa ni nini baba? Kwa sababu kama mama anatoka, inafika wakati sasa hivi arudi kabisa, anatafuta ada, anasema kwa hao wa baba wengine, kwa nini baba kinachofanya usitoke, yani ukawa ni mtu ambaye unafanya kazi baba, nini kilichotokea? Rhoda anasema nakumbuka sana siku hii. Rhoda anasema baba aliniambia kitu, akaniambia kalale. Rhoda, nenda kapumzike, kila kitu kinakuwa na sababu. Rhoda, binti yangu, mimi sikuwa hivi, mimi sikuwa hivi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi. Nafanya kazi. Tutazungumza kesho Rhoda. Kapumzike. Kapumzike. Haya mambo mimi kwangu ni ya kawaida sana. Ya kawaida sana. Ndiyo, ya kawaida sana. Nenda kapumzike. Rhoda anasema kweli, nilitoka hapa kama kawaida nikarudishia mlango kwa maana ya kuufunga. Baba anataka afunge mlango wake. Yaani muda huu ambao mimi naondoka hapa ni usiku kweli kweli. Na baba anajua kabisa mama hapa harudi tena. Ina maana mama atalala. Na ni kawaida. Baba anasema ni kawaida. Ni kawaida. Rhoda anasema nipo nimeenda kupumzika lakini usingizi hata hauji. Vitu vingi Rhoda anasema nimevijua nikiwa binti, yani nimevijua ukubwani. Mateso ya baba nimeyagundua tayari mimi ni mkubwa. Pengine wakati niko mdogo, nipo kadogo, nilikuwa na fichwa fichwa mengi, pengine kwa sababu nilikuwa karibu sana na bibi. Nikija hapa kwa baba na mama nikuja kula, pengine labda kuoga na kushinda tu hapa kwa mchana, lakini kwenda kulala naenda kulala kwa bibi. Kwa hiyo kuna mambo mengine mimi kuhusu wazazi wangu nilikuwa siyajui. Lakini niseme kitu, baba yangu kipenzi alikuwa anateseka sana. Na yazungumza haya, wapo kina mama wananisikia, wapo hata kina baba pia wananisikia. Rhoda anasema palivyopambazuka, nakumbuka majira kama ya saa 4 saa 5 mama ndo anarudi tena, mama anarudishwa na gari. Mimi kwangu mambo haya kwa siku chache ambazo nipo likizo hapa nyumbani yananiumiza kweli, yananiumiza kweli. Lakini napomtazama baba, baba anasema kwake ni kitu cha kawaida, amekizoea. Rhoda anasema nilikuwa nashindwa kuelewa kwa sababu mimi najua tayari nimeanza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Najua wivu wa mapenzi ulivyo, mapenzi yanavyotesa. Sasa najiuliza baba anawezaje? Ananiitikia tu, pengine anasema kwa mdomo, lakini pengine ndani ya moyo wake baba atakuwa anaumia. Huwezi ukaniambia mtu anarudishwa na gari na mwanaume mwingine alafu unasema kwamba ni kawaida. Rhoda anasema najizungumzisha mimi nafsini mwangu kwa namna ambavyo mimi na mpenzi wangu tulivyo. Hapa nipo tu likizo, lakini nina miss. Yani nina miss kweli. Nina miss kampenzi kangu na kamisi. Alafu nashangaa hii situation hapo inayoendelea huku nyumbani. Alafu mzee ananiambia eti ni kitu cha kawaida. Oh, naona kabisa baba anaumia kweli huyu mzee. Ndio. Rhoda anasema nilishindwa kujizuia. Kuna siku nyingine mama alipotoka, nikajua kabisa tuna muda mrefu wa kuzungumza na baba.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na baba, nikamwambia naomba unieleze baba, mimi ni binti yako, ni mtoto wa pekee, ni mtoto mmoja, naomba nifahamu kukuhusu wewe baba, kwa nini iko hivi? Kwa nini mambo yako hivi? Kwa nini hali ipo hivi? Rhoda anasema, nakumbuka sana siku hii babangu alizungumza kitu. Akaniambia, Rhoda, mimi sio kwamba sitaki kufanya kazi, sio kwamba sihitaji kufanya kazi. Kuna mambo yaliyotokea sehemu ambazo nilikuwa nafanya kazi, mambo yakaniumiza sana. Ndio, niliteseka sana. Sasa na nilikuwa napambania familia yangu. Ni kweli. Na hali hii imenitesa kwa muda mrefu. Mwanangu Rhoda, namuheshimu sana mama yako. Ndio maana nikakwambia pamoja na yote anayonitendea, lakini mimi namuona acha apambane. Ndio, kwa sababu mimi namuheshimu. Rhoda anasema, nikamwambia baba, sikuelewi. Yaani naona unazunguka, yani mara mama anakuheshimu vipi? Mama anakuja na baba na mwanaume mwingine anakuheshimu. Baba, kama mama anakwenda kanisani, kama bibi wanasema ni watu wa ibada kama hivi, mbona matendo yao hayaendani? Anarudishwa na mwanaume mwingine unasema anakuheshimu? Hapana. Ni nini hicho kimejificha ambacho mabaya unayabadilisha na kuwa mazuri, kwamba kwako wewe unayaona kwamba ni heshima, wakati kwa macho ya kawaida yanachukiza baba, yanachukiza. Mimi ni binti yako, nieleze. Rhoda anasema, wanasema kuna msemo unasema ukisikia mwanaume analia ujue kuna jambo. Rhoda anasema kwa mara ya kwanza babangu kipenzi, baba yangu mzazi alitoa machozi kabisa kabisa. Niseme kitu, baba alilia kwa uchungu, alitoa mpaka kitambaa kwenye mfuko wa suruali akawa anajifuta. Anasema, Rhoda, ni kweli na mamako namheshimu, namheshimu, namheshimu Rhoda, namheshimu sana, namheshimu kwa sababu amehifadhi mambo mengi, anajua kuhusu mimi, ananipa heshima. Ndio maana ananiita baba, naonekana baba huko nje. Hajaniaibisha, hajaniaibisha kabisa. Nikamwambia baba, kwa nini unalia? Hajakuaibisha kwenye nini? Kwa nini unasema hivi? Rhoda anasema nilipatwa na uchungu sana. Baba anatokwa na machozi, anashindwa mpaka kuongea. Rhoda anasema baba akaniambia kitu. Rhoda, wewe ni binti yangu, usije ukampenda mwanaume katika safari yako ya maisha, ukaja ukampenda mwanaume kwa sababu tu, yani ukaweka upendo wenye sababu. Upendo unatakiwa usiwe na sababu. Usimpende mtu kwa sababu ni mrefu, usimpende mtu kwa sababu ni mweupe, usimpende mtu kwa sababu ni mfupi, usimpende mtu kwa sababu ana kazi nzuri. Akikosa hivyo vitu vinavyokupa sababu ya kumpenda, hutompenda. Hutompenda Rhoda, hutompenda. Rhoda anasema, nikamwambia baba, basi naomba nijue sababu. Kwa nini umekuwa ni mtu kukaa nyumbani? Na kwa nini ulikuwa unafanya kazi ukaacha? Na kwa nini mama anakutenda haya? Mimi ni binti sasa, ni mtu mkubwa baba, nieleze. Rhoda anasema baba akaniambia kitu. Akaniambia kila kitu, sababu zote, kila kitu anakijua babu. Babu yako yule mzee atakwambia. Nakosa, nashindwa, nakosa ujasiri wa kukueleza, lakini babu yako atakwambia. Atakwambia Rhoda, atakwambia kabisa. Hii siri anaijua babu yako na mama yako tu. Angejua bibi yako, bibi yako hajui chochote kabisa. Ndio, nisingepata amani ya kuishi hapa. Rhoda anasema na shauku kubwa nikamwambia basi baba pole. Pole sana, nitapata nafasi ya kuongea na babu. Unafikiri babu ataniambia kitu baba? Rhoda anasema baba akaniambia ndio, atakueleza. Yule mzee ni mtu mwenye busara sana. Ndio, atakueleza. Atakueleza na atajua kwa nini nimekuruhusu yeye akueleze. Atajua tu kwa nini nimekosa ujasiri wa kukueleza. Wewe ni mtoto wa kike na mimi ni baba yako, lakini babu yako, kwa sababu babu pia ni rafiki, atakueleza. Rhoda anasema ni kitu gani hicho? Nina shauku ya kufahamu nini niko. Rhoda anasema kweli kwa kipindi cha likizo wakati niko hapa, mimi ni mtu ambaye naweka ukaribu sana na babu. Babu ananipenda sana, ni rafiki kama baba alivyosema, ni rafiki mkubwa sana wa babu mimi. Ndio. Rhoda anasema nilitengeneza muda, nilitengeneza siku, nikatengeneza mazingira ya kukaa na babu ili anieleze. Ndio, Rhoda anasema na siku na wakati na nyakati zikafika za mimi kuzungumza na babu. Naikumbuka siku hii kwa masikio yangu, kwa macho yangu niliyasikia haya. Rhoda anasema.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Rhoda anasema yasikie haya lakini yanauma moyo. Rhoda anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na babu. Rhoda anasema babu alinieleza kitu. Akanambia ni kweli mama yako ni mkorofi. Rhoda anasema babu akanambia mama yako ni mtoto wangu namfahamu, ni mkorofi sana na amechukua tabia ya mama yake. Sasa wewe Rhoda, usije ukachukua tabia ya mama yako kabisa. Usije ukachukua tabia ya mama yako kabisa, Rhoda. Ndio. Rhoda anasema nikamwambia babu, kwa nini unasema hivi? Kwani kuna nini ambacho kilifanya baba akawa haendi kazini? Rhoda anasema babu akanieleza kitu. Rhoda anasema babu akaniambia babako kuna pahala alikuwa anafanya kazi. Hata binti yangu wakati huo, yani mama yako, alimpenda baba yako kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo kwenye kazi ambazo alikuwa anazifanya, kwa sababu ni mtu ambaye hapa nyumbani alikuwa anapabadilisha sana. Yani wakati wa uchumba wao hapa nyumbani tulikuwa tunaletewa vitu vingi sana, tunakula, tunafurahi. Ndio. Babako alikuwa ni kijana mzuri sana. Ndio. Ni mtu mzuri sana. Lakini nafasi yake alikuwa nayo ni nafasi ambayo ni nzuri, yani ilitusaidia. Umeona ramani ya hizi nyumba hapa? Tunajisifia, lakini tunajua ni binti yetu ametujengea, yani mama yako, lakini na ndugu zake wengine, lakini tunaamini pesa mama yako alikuwa anaitoa kwa baba yako. Usimuone vile baba yako alikuwa na kazi nzuri sana. Baba yako alikuwa anasimamia majengo makubwa, majengo makubwa haya. Anasimamia majengo haya makubwa, anachukua ramani kubwa kubwa, anasimamia majengo haya. Kwa hiyo nikamwambia sasa nini kilichofanya akaacha kwenda kazini? Akaacha na kazi. Rhoda anasema nakumbuka babu akanieleza kitu. Akaniambia naomba nikueleze ukweli.
Babako alipata changamoto, alianguka kutoka kwenye jengo refu. Yaani tunamshukuru Mungu hata kwa namna ambavyo yupo. Babako alianguka. Sasa kuna namna ambavyo watu wanaofanya nao kazi, watu wake wa karibu walipambana sana, kwa sababu alikuwa anafanya kazi, yupo katika kampuni ambayo inatambulika, na hapakuwa na urefu mkubwa kutoka kwenye jengo hilo ambalo alikuwa analisimamia. Ungekuta hauna baba. Ungekuta hauna baba. Sasa alipoanguka akapatiwa matibabu, kuna baadhi ya vitu aliambiwa hatoweza tena. Rhoda anasema nikamwambia babu ilikuweje? Rhoda anasema babu akaniambia kitu. Akaniambia na hata alipoanza matibabu alipona na babako akaugua kichaa. Kwa sababu alipokuwa anakumbuka vitu hivyo hakuamini kama angepona. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanya apate kuugua, yani kama akili yake inaruka. Lakini walimpambania sana, hawakumtupa. Sasa baada ya kujibiwa kwamba kuna baadhi ya mambo hatoweza kuyafanya na hatakuwa vizuri tena, kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilimpa shida kukubali. Unajua watu wanapopitia changamoto nyingi za kuumiza, changamoto zinakuwa, maumivu yanakuwa makali kwa sababu ya mapokeo ama mapokezi, yani kukubali. Unanisikia Rhoda? Kukubali. Babako alishindwa kukubali hali yake. Nikamwambia hali ipi? Hali ipi babu? Rhoda anasema babu akaniambia alishindwa kukubali hali ya kwamba hatoweza tena kupata mtoto. Kwa hiyo wewe ambapo ulipokuwa umezaliwa ndi hapo hapo. Kwa hiyo hawezi tena, hana uwezo huo. Hana uwezo huo, na alipata shida sana kitaalamu. Babako ameshindwa kukueleza kwa sababu pengine wewe labda ni binti yake na nini, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo ya nyonga, mambo ya nini, kwa mambo yalikuwa ni mengi sana katika matibabu hapo. Matibabu makubwa alifanyiwa, lakini uwezo huo haupo. Kwa alipata shida kubwa sana, hata kutembea. Si unamuona anatembea kama namna ile kwamba alifanyishwa mazoezi makubwa sana. Hali ni ngumu. Kwa hiyo ni gharama nyingi zilitumika mpaka babako kuwa vile. Sasa baada ya kuwa vile, hataki tena kazi. Hakutaka kazi yoyote tena. Kama ni vyeti, kama ni taaluma, vyote viko ndani, anavyo. Lakini hataki kazi yoyote, hata kusimamia tu hataki. Na ukimlazimisha tampelekea tabu, na akashauriwa, na sisi tukashauriwa tukae naye karibu. Hiyo ndo sababu pekee kila kitu kilisimama, kwa sababu matibabu alitumia gharama kubwa, hata viwanja ambavyo walinunua vingine viliuzwa. Mwajiri wake alimpambania kwa sehemu, akachoka, akakimbia. Kwa hiyo hata kukaa hapa ukweni anakaa, mimi naona ana haki ya kukaa kwa sababu ndiyo pesa alikuwa anatoa mtoto wetu, lakini hizo pesa mtoto wetu alikuwa anazitoa kwake kwa sababu mama yako alikuwa hana kazi. Kwa hiyo ni pesa zile zile za babako, lakini bibi yako yeye bwana hataki kuamini kabisa, anajua nyumba amejenga mamako. Unajua bibi yako ana mdomo, na hii siri bibi yako hajui chochote. Tulimwambia tu hataki kazi, lakini hajui kuhusu kwamba babako hana uwezo, ndio maana umeza uko mwenyewe, uko mwenyewe. Ni mimi na babako na mama yako tu tunajua. Ndio. Ndio Rhoda. Ndio Rhoda.